Halo rafiki yangu unayependa kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii, karibu sana. Leo nataka nikupe update kidogo ya bustani yangu hii ina kitu gani katika mwendelezo wa kutaka kukusaidia na wewe unaishi eneo dogo uweze kufanikiwa kuanzisha kilimo chenye tija. Eneo langu kwanza, kama unavyoweza kuliona, ni eneo dogo tu. Ni eneo dogo, ni eneo dogo. Nitakupitisha kila sehemu, utaona kitu gani kipo, kitu gani nafanya. Yes. Na hili eneo ni hatua 8 kwa 6. Yaani miguu 8 lakini miguu 6. Sasa nataka nikupitishe kimoja baada ya kingine kitu gani ambacho nafanya. Cha kwanza kabisa, naitwa Ahazi Ngessy. Mimi ni mwasisi wa wazo la Profitable Garden, na lengo kubwa la wazo la Profitable Garden ni kumsaidia mtu anaishi eneo dogo kuweza kuanzisha bustani yenye faida tatu. Faida ya kwanza kabisa, mvuto. Nafikiri unaweza ukapata picha ya jinsi bustani yangu inavyovutia. Nafikiri unapata picha kidogo. Okay, lakini faida ya pili, upate uhakika wa kupata mboga. Katika mchakato wa kujifunza juu ya namna ya kupunguza gharama za maisha, hatua ya kwanza kabisa ili ufanikiwe kiuchumi, hakikisha unadhibiti gharama zinazotoka nje. Kwa mfano, unanunua nyanya, unanunua karoti, unanunua kitunguu. Tunategemea hivi vitu uweze kuvizalisha mwenyewe. Kwa hiyo kazi ya pili, lengo la pili ni kuhakikisha mtu anaishi eneo dogo anaweza kudhibiti pesa inayotoka mara kwa mara, hususan pesa ya mboga. Lakini lengo la tatu ni kukusaidia wewe kupata kipato cha uhakika angalau 500,000 na kuendelea kila mwezi. Sasa utajiuliza swali, hiyo 500,000 itatoka wapi? Na mimi na eneo dogo, nitakwenda kukupitisha katika hili eneo langu, afu utapata picha mwenyewe kwamba hii 500,000 inaweza kupatikana au haiwezi kupatikana. Sasa acha tuanze kazi. Nikukaribishe sana. Okay, unaweza kuona hili ni galoni la mafuta ya kupikia, lakini baada ya kumaliza matumizi yake tumeweza kuotesha hii ni sukuma wiki. Nafikiri unaona majani makubwa kabisa, lakini pia tumeotesha hii ni Chinese. Lengo lilikuwa ni kuotesha sehemu zote tatu, kwamba sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na hii sehemu ya nne. Lakini nafikiri tutaangalia zingine ambazo zitakuwa zimeiva sehemu zote. Lakini unaweza kuona pia katika huu mti nimeweza kuwa na galoni ya kwanza, nimekuwa na galoni ya pili, lakini pia nimekuwa na galoni ya tatu ambao nafikiri unaweza kuona jinsi ambavyo imechanua, kwamba hapa una hiyo sukuma wiki yako, lakini hapo una spinach na hapa una sukuma wiki nyingine. Nadhani umeshapata idea kwamba kumbe galoni zikishakamilisha matumizi ya mafuta hazitakiwi kutupwa, zinatakiwa kuwekwa ili kuendeleza kazi nyingine. Tuende basi katika kitu kingine. Pia unaweza ukaona hapa vipi, unaweza ukaona sukuma wiki yangu jinsi ambavyo imestawi, lakini pia unaweza ukaona hapa jinsi ambavyo sukuma wiki zangu zimestawi. Lakini kabla sija kupeleka mbali, nafikiri unaweza ukaona hii ni model mpya ambayo tumeingiza muda sio mrefu, ndio maana bado hatujaiotesha. Lakini hapo unaweza ukaotesha karoti, hapo unaweza ukaotesha karoti, unaweza ukaotesha vitunguu, unaweza ukaotesha kitu chochote kile ambacho unajisikia kuotesha ambacho kinaweza kikafaa. Lakini sio tairi moja kama nilivyokuambia, sisi tunaangalia space ya juu zaidi kuliko space ya chini. Hapa ni tairi, nafikiri unaweza kuliona la kwanza, lakini hapa ni tairi la pili. Pia unaweza ukaotesha karoti zako za kutosha, lakini hili ni tairi la tatu, na hili tairi la tatu halijawekwa chini kabisa, limewekwa katika mazingira ambayo lipo kwa juu juu. Sasa unaweza ukafikiria kwamba sehemu ndogo tu imeweza kuweza kuhusisha matairi haya matatu. Basi acha nikupeleke tena sehemu nyingine. I hope unaendelea kupata idea. Hebu angalia, hichi ni kitunguu kimeoteshwa kwenye, haya ni machupa ya maji ambayo labda ungeweza kutupa kwamba yameshamaliza kazi zake, lakini unaweza kuona kitunguu kimeoteshwa hapa, kitunguu kimeoteshwa hapa, lakini pia kitunguu kimeoteshwa hapa. Na kukumbusha pia zile gerani zetu bado na zenyewe zimeotesha mboga, mboga iko hapa, mboga iko hapa. Wow, I hope naendelea kunufaika na Profitable Garden, bustani faida. Lakini pia unaweza kuona garoni hii ya tatu ya chini kabisa na yenyewe imeotesha. Acha nikupeleke mbinu hii ya kuweza kuotesha nyanya. Nafikiri unaweza kuziona nyanya jinsi ambavyo zimekaa. Angalia nyanya ambavyo zinapendeza. Nyanya zinapendeza. Hii ni chupa ya maji ya kunywa kabisa, ile ya lita moja imeshamaliza kazi yake, lakini unaweza ukaona sasa nyanya iko hapo. Yeah, nyanya imeshaanza tena hapa, imeanza hadi kutoa maua. Nafikiri unaweza ukaona maua hayo kwa mbali kabisa. Kinachofanyika hapa mara baada ya nyanya kuweza kuwa imekua, itafungwa kamba na kila kitu kitakaa vizuri. Na hii ni njia ambayo pia unaweza ukaotesha Unaweza kuotesha hoho, pilipili hoho, tutakuonesha wakati mwingine katika bustani yetu, bado hatujaziotesha. Nafikiri umeenjoy kuona. Hiyo ndio Profitable Garden rafiki yangu. Lakini kabla sijakupeleka mbali, acha nikuoneshe pia hii ni keki fulani hivi. Unaweza kuona pia ina ngazi ngapi? Ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, ngazi ya nne, lakini ngazi ya tano. Na mfano wa keki hii tayari upo, na tayari hii ilikuwa inaongezwa tu kwenye bustani yetu, lakini tayari iko inafanya kazi vizuri kabisa. Nafikiri unaweza kuona sahihi ngazi ya keki ambayo imeshaoteshwa. Uzuri wa ngazi hii inaweza ikaotesha mboga za aina nyingi. Hapa tumeotesha Chinese, lakini tumeotesha sukuma wiki, tumeotesha vitunguu, lakini pia tumeotesha spinach kama unavyoweza kuona. Na hii ina ngazi ngapi? Ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, lakini ngazi ya nne, na hii ni ngazi ya tano. Kwa hiyo katika bustani yetu tukasema basi acha tuongeze keki nyingine ya design hiyo. Nafikiri unaiona hii hapa sasa, muda sio mrefu tutakwenda kuiotesha. Hapa naweza nikakuleta pia, tumejaribu kutumia njia ambazo watu wengi mmekuwa mkizitumia pia huko manyumbani. Unachukua mfuko wako kama huu wa kawaida kabisa, au kindoo kama hichi ambacho kimechakaa, ukaotesha spinach yako, lakini pia ukaotesha, nafikiri unaona hizo njia tofauti tofauti. Lakini sasa changamoto hii njia haitafaa kibiashara, haitafaa kibiashara kwa sababu nakwenda kuonesha njia nyingine. Kabla sijaenda kuonesha njia nyingine, acha nikupe comparison. Ukiangalia kwa mfano kwenye keki kama hii inachukua miche zaidi ya 120. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba miche zaidi ya 120 imechukuliwa kwenye eneo dogo tu kama hili, kama unavyoweza kuona jinsi ambavyo hata nikikuzungusha unaweza kuona kila sehemu imejaa, kila sehemu imejaa. Sasa unaweza kuona, lakini sasa unapootesha kwenye mfuko gharama yake kubwa, utatumia udongo mwingi, lakini pia utatumia maji mengi na utapata faida ndogo. Unapata faida ndogo kwa sababu gani? Sasa fikiria kwa mfano hii ndoo yote imechukua udongo mwingi sana, lakini umepata mche mmoja. Lakini pia unaweza kuona kama hapa imechukua udongo mwingi sana, lakini umepata mche mmoja. Kwa unaweza kutumia njia nyingine, na ndio maana sisi tunasisitiza kilimo cha eneo dogo kwa kutumia mfumo unaitwa vertical gardening. Yaani bila kutumia tambalale, basi tunatumia nafasi ya juu kuweza kufikia katika malengo yetu. Lakini sasa mfuko kama huu tuko na njia ambayo nataka uweze kuiona. Njia ya mwanzo kabisa ambayo tulikuwa tunaitumia, ambayo ndio hii katika bustani yetu, japo tunaiboresha, njia ya kutumia mfuko. Nafikiri unaweza kuona mfuko kama huu, badala ya kuweza kuotesha sehemu moja, basi tunaotesha kuzunguka mfuko. Unaweza kuona, na huu mfuko unachukua mashina zaidi ya 60, zaidi ya 60. Ni mfuko wa kawaida kabisa, lakini changamoto ya mfuko huu ni kwamba unawahi kuharibika, lakini pia kwa kadri unavyoenda juu unainama. Nafikiri unaweza kuona huu ni sample ya mfuko wetu ambao umejaribu kwenda juu, lakini pia baadaye ukainama. Maboresho ya kazi hii, tukaja tukaanzisha mfuko maalum ambao faida yake kubwa, huu mfuko unadumu zaidi ya miaka 3, lakini pia ni mfupi na unachukua mashina mengi. Huu ni mfuko maalum kabisa ambao tunatamani kila mmoja aweze kuupata kuotesha katika bustani yake. Unachukua eneo dogo, lakini pia unaweza kuweka mafungu mashina mengi, kwa sababu mfuko kama huu unachukua mashina 100, na hapa juu pia unachukua mashina zaidi ya 10, kwa hiyo zaidi ya 110. Lakini faida yake kubwa, huu una mlango maalum kwamba hata udongo ukichakaa au kama tukiona kwamba tunataka tubadilishe kuotesha tena, tunaweza tukafungua tu huo mkanda, lakini pia tukaweza kuweza kubadilisha mfuko, kubadilisha udongo. Tunashauri sana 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 sana, wewe unataka kufanya kwa njia ya mfuko, basi utumie mfuko huu maalum, na unapatikana tu kwa bei nzuri, bei ambayo tunaamini unaweza kuimudu kulingana na faida ambazo unaweza kuzipata. Labda nikutajie na bei moja kwa moja. Mfuko huu unauzwa 55,000, lakini huwa tunakupa ofa ya kupata kwa shilingi 45,000. Na nataka nikwambie, hakikisha unachukua kwa sababu hutajutia. Kitu cha mwisho katika bustani yangu, nina biringanya hapa, lakini nimeziotesha kwenye mfuko. Unaweza kuona jinsi biringanya zangu zinavyostawi, zilivyopendeza, zilivyopendeza. Hizo ndio biringanya zangu. Oh, wow, wow, wow. Naomba nikueleze jambo la mwisho kabisa, ni viazi. Hivi ni viazi mviringo, lakini tumeviotesha kwa njia ya ndoo kama unavyoweza kuziona hapa. Ndoo imepasuliwa na hichi ni kiazi kimoja tu, lakini tutavuna viazi zaidi ya 15 kwenye kila kindoo kimoja. Kwa unaweza kuotesha kwa kutumia ndoo ndogo kama hiyo, lakini pia unaweza kutumia ndoo kubwa kama hii, ndoo kubwa kama hii, lakini pia ukatumia ndoo ndogo kama hiyo. Nataka nikwambie mambo ni moto. Hakikisha na wewe unaingia kwenye kilimo cha eneo dogo.
Kama uko interested kuingia katika kilimo hiki na ungependa tukupe maelekezo hatua kwa hatua, ikiwemo kuchanganya udongo na jinsi ambavyo na wewe unaweza ukafaidika kwanza kutengeneza kipato cha msingi. Nataka nikwambie kupitia programu yetu ya Profitable Garden tutakufundisha njia 6 za uzalishaji eneo dogo ambazo zitakusaidia wewe kuotesha mboga mboga zaidi ya aina 10, lakini viungo vyake zaidi ya aina 10. Nikisema mboga mboga namaanisha nini? Spinach, Chinese, mnafu, matembele, majani ya kunde, majani ya maboga na nyingine nyingi zinazopatikana katika mazingira yako. Lakini pia tutakusaidia kuotesha mbinu zitakazokusaidia kuotesha viungo zaidi ya aina 10, na maanisha nyanya, karoti, vitunguu, hoho, pilipili na vitu vingine vingi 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 mno. Hapo nimekuonesha kwa uchache sana. Na kama unavyoona kuna baadhi ya mifumo ambayo bado hatujaotesha, kwa hiyo tutaotesha vitu vingine vingi zaidi hapo. Lakini pia tutakusaidia kitu ambacho ndio kinasumbua watu wengi zaidi, jinsi ya kutengeneza udongo. Jinsi ya kutengeneza udongo, na kama unavyoweza kuona hapa sisi katika bustani yetu, sema huu ni udongo ambao umeshamalizika, ndio ambao tulikuwa tunaujaza kwenye hiyo mifumo ambayo tumeianzisha muda sio mrefu. Huu udongo unatakiwa utengenezwe. Nikisema utengenezwe namaanisha kwamba kuna namna ya kutengeneza udongo. Labda nikupe elimu kidogo. Katika udongo tuna udongo aina tatu, tuna udongo hai, tuna udongo dhaifu, lakini pia tuna udongo mfu. Kwa hiyo sisi udongo hai ni ule ambao una uwezo wa kuotesha na ukapata mavuno. Udongo dhaifu ni ule ambao hauna uwezo, una uwezo wa kuotesha lakini hutapata mavuno. Na udongo mfu ni ule ambao huoteshi kabisa. Kwa haijalishi wewe unaishi eneo gani, unaishi eneo ambalo halina udongo ambao unafaa kuotesha, hiyo sio changamoto kabisa. Sisi tutakusaidia kuweza kupata namna ya kuweza kutengeneza udongo utakao kufaa kuweza kuingia katika kilimo cha eneo dogo. Naamini kabisa umekuwa interested, na kama una swali, una jambo lolote au ungependa kupata utaratibu wa programu zetu za Profitable Garden, basi hakikisha unatuandikia sasa hivi kwenda 0766 387914. Tuma ujumbe kwenda kwenye nambari hiyo, sisi tutakupigia simu, tutakusaidia kuweza kupata maelekezo ya namna na wewe unaweza kujitengenezea kipato cha uhakika katika eneo lako dogo. Nataka nikwambie hata kama usipotumia njia zote sita ambazo sisi tutakufundisha, lakini njia moja hapo lazima itakusaidia kulingana na eneo ulilopo. Hautajutia kamwe. Hautajutia kamwe. Nataka nikwambie moja kati ya sababu kubwa kubwa mno ambayo imenigusa mimi kuingia katika projekti hii ni kwa sababu nimeona watu wengi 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 mno wanalalamika wangefanya kitu, lakini kwa sababu maeneo yao ni madogo wanapata changamoto ya jinsi ambavyo wanaweza kufanya. Kupitia programu hii ya Profitable Garden, tunamshukuru Mungu tumeshasaidia watu wengi wengi mno ambao leo wananufaika na elimu hii. Tunaamini na wewe utakuwa ni mtu unayefuata. Acha nikuache ukitafakari, nikuache uchukue hatua ya kuingia katika programu yetu sasa hivi. Naitwa Ahazi Ngessy, mwasisi wa programu ya Profitable Garden. Ninaamini kabisa garden itakayofuata nzuri nzuri mno itakuwa ni ya kwako. All the best. Hakikisha unachukua hatua mara kumaliza video hii ya kutuma neno niko tayari, tukupe maelekezo na wewe uingie katika programu hii ya Profitable Garden na uanze kutengeneza bustani itakayokupa faida tatu kama nilivyokueleza. Asante sana, nikutakia wakati mzuri na Mungu akubariki sana.